Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, tukiwa bado katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii kesi ya mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe juu ya tuhuma za ugaidi pamoja na uhujumu uchumi inayomkabili yeye pamoja na wenzake imeweza kutajwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Na kesi hiyo imeahirishwa hadi Agosti 13 mwaka huu, wakati taarifa ya mkurugenzi wa mashtaka nchini yani DPP ikisubiriwa kuhusu hatima ama kujua hatua ya kesi hiyo imefikia katika hatua gani. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimetokea leo mahakamani ni juu ya swala zima la ulinzi ulivyoweza kuwekwa baina ya jeshi la polisi pamoja na askari magereza. Na hivi ndivyo mwenyekiti huyo wa CHADEMA Freeman Mbowe alivyoweza kuondolewa katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kesi yake kuahirishwa ikiwa tayari upelelezi umekamilika. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA.
Joni.
Msafara wa Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa CHADEMA Taifa, ndio unatoka hivi katika mahakama ya Kisutu. Ulinzi ni mkali kweli kweli kama ambavyo unaona, ulinzi ni mkali kweli kweli, na hii ndio gari ambayo iliondoka mapema kabisa leo asubuhi na kuingizwa hapa na kesi yake